Wow, siku ya Jumamosi ndiyo hiyo imeweza na kufika. Wikendi yako unaendelea yani na kuifurahia ukiwa wapi? Mahali popote pale ulipo, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja, wakati ambapo unaanza wikendi yako ukaweza na kuanza kama umebarikiwa. Basi mtumishi wa Mwenyezi Mungu yuko hapa tayari kabisa, Pastor Mirriam Wambua kutoka kanisa la ABC Wandathe, ili akaweze na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu, ujumbe ambao ninaamini ya kwamba utakuwa yani ni wa kuinua roho zetu, ni wa kubariki mioyo yetu, ni wa kutubariki tu na kuendelea na kutuongezea matumaini kupitia hilo neno. Hivyo basi kaa tayari ili tukaweze na kupokea huo ujumbe wakati ambapo mtumishi wa Mwenyezi Mungu anatuletea kama vile ambavyo Mungu amembariki nao ni kwa sababu yetu. Karibu.
Somo la siku Jumamosi. Tutalipata somo letu kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza hadi wa nane, mstari wa kwanza hadi wa nane, na topics tulizonazo ni kuishi ndani ya Kristo. Ninazo points mbili ambazo moja ni kumkubali kama Mwokozi na Mungu wetu, na la pili ni kutimiza mahitaji yetu yote. Pendwa mtazamaji, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo? Ni matumaini yangu kwamba Mungu amekujalia na amekulinda, na wakati huu tutakuwa pamoja katika kulipata neno lake. Na tuombe. Mtakatifu na Mungu tupendaye, Mungu uishie milele, Mungu uliye na hata na mambo yako mazuri ndani ya maisha yetu, Mungu utupendaye sana, tunakuomba ili ukawe pamoja nasi wakati huu tuendapo kulipata neno lako, likapate kuwa msaada katika maisha yetu. Tuzionapo nguvu zako, he Mungu wetu, tupate kukusifu, kwa maana wewe unatupenda. Wakati huu tunaendelea na kukumbuka kufufuka kwa Bwana Yesu na pia kukaa ndani ya huyo Yesu, na kuomba hili ukawe pamoja nasi sote tumalizapo chini ya uwezo wako, sifa zote ziwe ni kwa ajili yako. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu tunaomba, amina. Mahali pale ambapo tutaenda kusoma ni katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ni ya 15 mstari wa kwanza hadi wa nane ambapo tunasoma, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu, akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kuyafanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtapewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu na vile kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Huyo Yesu ambaye tuliweza na hata kumuona, huyo Yesu aliyefufuka na kuyashinda mauti kwa siku ya tatu, ndiye tunayemwamini wakati huu. Huyo Yesu tunamkubali kama Mwokozi wetu. Akaaye ndani yake Maandiko yanasema atazaa sana mambo mema. Sisi si kitu bila Yesu mwenyewe. Pasipo yeye hatuna ama hatuna chochote. Yeye asiyekaa ndani yake, yeye hukatwa kama vile tawi. Tunapokaa ndani ya Yesu, chochote tutakacho hakika tutapata. Yesu ndiye mzabibu wa kweli. Mungu ndiye mkulima anayetunza matawi ndiposa yalete mazao mengi. Matawi ni wale wafuasi au wanafunzi wa Yesu. Matawi yanayozaa ndio Wakristo wa kweli wanaojua Yesu amekufa na sasa yu hai. Huyo Yesu amefufuka, ambayo wamefufuka na yeye, hao ndio wataendelea kuzaa matunda kwa wingi. Wasiozaa ni wenye kulishika neno na kurudi nyuma. Ni kama kusema hakufufuka upande wao. Wasiozaa ni kama wale pia ambao tumeweza kuwaona waliokufa na mwisho watakaa kwenye kaburi. Wanaozaa watakatwa matawi yake vizuri, ndio waongezee mazao na hata katika mti ama ule mzabibu. Mungu huturudi kwa tabia na imani kuweka mkazo kwa mwenendo wetu. Wasiozaa hukatwa, sio tu wakauke, bali wasilete madhara kwenye mti mwema. Wenye kuwazuia wafanyao kazi ya Mungu, nao pia atawakata na kuikomesha mipango yao. Kwenye sura hii matunda ni maombi, matunda pia ni furaha ama joy, na pia ni upendo ama love. Kukaa ndani yake, tunasema ya kwamba yeye ambaye tumeweza kukaa ndani yake, huyo Yesu wetu, ukweli amefufuka, ukweli yu hai, ukweli ameshinda mauti. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba hatuwezi kukuambia ukae karibu na mtu ambaye aliyekufa, kwa sababu hakuna mabadiliko yatakayoonekana ndani yako. Lakini Yesu ambaye amefufuka, hakika tutayapata mengi mazuri yanayopendeza na hata machoni pake. Ni vema kuonyesha upendo na hata kwa kijiji au kwa community ya Mungu. Kwa nini? Kwa maana inaonekana ya kwamba hakika tunakaa ndani ya huyo Yesu. Hebu tukazidi na hata kukaa ndani ya huyo Yesu. Ni wangapi wataonekana wamama ambao wamekaa ndani ya Yesu? Ni wangapi wataonekana wazee waliokaa ndani ya Yesu? Wangapi wataonekana vijana na hata kwa wasichana waliokaa ndani ya yetu ama ndani ya Yesu? Hivyo ni kumaanisha ya kwamba hakuna yeyote tunayeweza kumwacha nje, maana hata na watoto wadogo wanapaswa pia kukaa ndani ya Yesu, maana tumeambiwa ya kwamba wale ambao wanazaa na hata matunda mema ni wale washirika ambao tunaona hakika wanatia nguvu katika kufanya kazi ya Mungu. Hebu tukapate na hata kugeuka na kuendelea na kufanya kazi ya Mungu, kwa maana tunajua ni kama lile tawi lililo karibu na hata na ule mti ambao tunajua hakika ya kwamba linaongezewa na hata mazao likapate na hata kuendelea na kuleta mazao mengi. Na endapo inaonekana haileti na hata mazao, Biblia imetuambia kwamba litakatwa. Utakapokatwa ni kama kusema mtu ameuliwa, mtu amekufa. Utakapokufa, kwa wale ambao sio Wakristo, hakika kama vile tumeweza na hata kuona ya kwamba wale ambao ni Wakristo watakapokufa, there is life after death, yaani kuna uhai na hata katika maisha. Tunaona pia kuna maisha ya kesho hata kama tutakufa, tutakapokuwa ndani ya Yesu. Mpendwa mtazamaji, uko na mpango wa kuendelea na kukaa ndani ya huyo Yesu? Huyo Yesu akuita wakati kama huu. Huyo Yesu ataka ukapate na hata kumkaribia, kwa maana yeye ni mweza wa yote, kwa maana yeye ni mwenye nguvu zote. Hebu tukapate na hata kumkaribia na kukaa kabisa ndani yake. Mungu umetuambia ya kwamba yeye hufurahishwa na kazi nzuri ile ambayo tunaifanya na hata machoni pake. Hebu tukapate kung'ang'ana kuona ya kwamba tunaendelea na kuifanya kazi ya Mungu, na kwa maana ninajua yeye ni mwenye haki, hakika atatubariki na kila wakati atatuongezea mbolea, atatuongezea na hata maji, ndiposa mtunda ama matunda yetu yakapate kuonekana yamezaa na hata kwa njia inayofaa machoni pake. Njia nzuri ya kukaa ndani ya Yesu ni kuwa karibu na yeye na kufanya mapenzi yake, kama matawi na vile mti. Mti ukizaa matunda mengi na mema, Mungu hutukuzwa na hata anapokaa ama anapokuwa kule juu mbinguni. Mungu anapokutazama wewe mama katika boma lako, hakika wewe unamzalia Mungu. Mungu anapokuangalia kama mzee katika boma, wewe unayaleta mazao katika na hata jamii yake. Mungu anapokuangalia kama mwanafunzi katika shule, wewe unayaleta na hata mazao katika na hata masomo. Pia unakuwa na mwenendo unaofaa na hata machoni pa Mungu, maana tumeambiwa ya kwamba tusipozaa hakika na bila shaka tutakatwa. Pendwa mtazamaji, tuangalie ya kwamba tuone tusikatwe na Mungu mwenyewe, maana atakapotukata pia hatutakuwa watu wa kuendelea hapa ulimwenguni, na kwa maana tumekufa ndani ya dhambi, tutafufuka na hata upande ule mwingine, na tutakuwa hakika hatutapokea taji za uzima. Wenye taji za uzima ama kuzipokea ni wale ambao wamezaa matunda mema yanayopendeza machoni pa Mungu. Pendwa mtazamaji, naomba Mungu akapate kusaidia ili ukapate kuwa na mazao yanayopendeza machoni pake. Tutakapopendeza, naye awapo kule juu mbinguni atafurahia kuona tumeleta ongezeko katika ufalme wake. Bwana na alibariki neno lake. Amina. Mtakatifu na Mungu utupendaye, Mungu uishie milele, tunakutukuza, tunakuinua. Mungu uketipo mahali pako palipotukuka, tunasema ni asante kwa maana umeweza kuenenda pamoja nasi. Tumeshuhudia na hata nguvu zako. Tunasema ni asante kwa maana tunajua wote ambao tumeweza kulisikiza neno lako, hakika tutapata ama tutaonekana na mazao mema na mengi yaliyo na hata mema machoni pako. Tulinde, utusaidie, utuwezeshe. Tawi ambalo ni mbaya na halizai na hata chema machoni pako, tunajua hakika wewe unazo nguvu ya kukata kutupa kwenye moto. Yesu, tunaomba usikate, bali tukapate kufurahia na hata ufufuo kwa huyo Bwana Yesu, kwa maana tutaketi pamoja naye. Tulinde na utusaidie kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amin.
Kuishi ndani ya Yesu, na tuendelee na kumkubali tu ili tuwe watoto kwake. Tumesomewa na tukajua ya kwamba Yesu ni mzabibu. Baba yake ambaye ni Mungu mwenyewe ndiye mkulima. Na tukajua kuna hatari kwa yule ambaye ataweza na kukaa kando. Maana tumeweza na kuona ya kwamba yani katika mzabibu yule ambaye ataweza na kuonekana, yani huyu ni kama hafai, huyu ameshindwa, atakatwa na atatupwa, mwishowe kuchomwa. Kama vile ambavyo yani mti wa mzabibu ule ambao utaweza na yani ile branch ambayo inaweza na kuonekana ya kwamba hii hakuna matunda inatoka pale, ni kukatwa, kutupwa na kuchoma. Tuendelee na kukaa ndani ya mzabibu kama watoto wake, ili tukaweze kuendelea kufurahia matunda yale ambayo inatoka katika ule mzabibu. Ninajua ya kwamba ni neno ambalo limeweza na kukubariki. Na wakati huu ambapo yani Tunaanza weekend yetu. Ukiendelea na kutafakari hilo neno, utaweza na kujua umuhimu wake, utaweza na kuona jinsi ambavyo unaweza na kuishi katika ule mzabibu ambao ni Yesu mwenyewe. Pastor, tumeshukuru sana, barikiwa ni kwa sababu ya huo ujumbe. Na kwa wale dada zetu, ndugu zetu ambao ninajua ya kwamba mnajiandaa ili mkaweze na kuenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu kumwabudu, ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu awe pamoja nanyi na Mungu awabariki. Na kwa wale wote ambao mnaweza kuwa mnalia, yaani mnaona tu ni kama nguvu zimeisha, ni kwa sababu ya kuachwa na wapendwa wenu, ninawatakia wakati mwema. Mungu awafariji, Mungu aendelee na kuwatia nguvu, na Mungu awabariki pia. Na kwa yule ambaye unaweza kuwa uko na sherehe fulani unasherehekea kwa siku ya leo, huwa ninakukumbusha tu ukaweza na kusherehekea jinsi ambayo hata Mwenyezi Mungu anaweza na kufurahia, na uwe na siku njema. Shalom.